Mtazamaji wa Breez TV, kumbuka kwamba hii ni Kwaresma, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujitafakari matendo yetu, na pale ambapo tumemkosea Mwenyezi Mungu ni nafasi ya pekee sana kujibadilisha, kurarua mioyo yetu na si mavazi yetu kama maandiko yanavyosema. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresma vile vile tuna vitu mbalimbali ambavyo vinatuzamisha katika tafakari. Kuna kama kufanya mafungo, kufanya matendo ya huruma, kufanya toba ile ya kweli, lakini nao watunzi wa nyimbo za Injili hawako nyuma katika kutuzamisha katika tafakari hiyo, kutukumbusha kile ambacho tunapaswa kufanya kama Wakristo ili twende katika njia impendezayo Mwenyezi Mungu. Basi na leo kwa namna ya pekee nipo pamoja na mtunzi au watunzi au niseme mtunzi pamoja na familia yake. Na uzuri ni kwamba familia nayo yote naweza kusema kwamba wamejikita katika utume huu wa uimbaji. Si wengine, nipo na familia ya Bernard Mukasa pamoja na Matilda Mukasa Sendwa ambaye ni mke wake na mtoto wao Vini Mukasa. Kama umeweza kufuatilia kazi mbalimbali ambazo wamefanya hivi katika miaka hivi karibuni, basi huko nyuma tulikuwa tukimsikia sana Bernard Mukasa katika tungo zake mbalimbali, lakini katika miaka ya hivi karibuni ameihusisha kwa ukaribu zaidi familia yake nzima, kutuonyesha kwamba si yeye tu hiyo karama ambayo amezawadiwa na Mwenyezi Mungu, kumbe hata familia yake mbali na mama vile vile na watoto. Hatujui labda huko mbeleni watoto nao wakawa watunzi, hatujui labda Matilda Mukasa naye ana nyimbo mbalimbali ambazo amezitunga, hatujui. Basi leo hii kwa ufupi tutaweza kufahamu japo machache, lakini kubwa zaidi tunazama katika tafakari ambayo wameifanya kupitia albamu yao ya Kwaresma ambayo inaitwa Nani Angesimama. Mimi ninaitwa Jodet Dominic Salisali. Karibu tuungane pamoja ufuatilie yale ambayo utayasikia kutoka katika familia hii ya Bernard Mukasa, ambayo basi huwezi jua wanaweza katusaidia kwa njia moja au nyingine katika tafakari ya Kwaresma au katika kipindi cha Kwaresma ambacho tunatembea kujibadilisha mienendo yetu na mambo mengine kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Hongereni na utume.
Tumshukuru Mungu.
Kama nilivyosema, leo hii tunaitazama albamu ya Nani Angesimama. Kwanza, awali ya yote, ni kitu gani ambacho kiliwafanya mkakaa chini mkasema hapana, hebu tuziimbe tuzirudie hizi, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo mmeziimba zilikwisha imbwa huko nyuma, mkasema hapana, tufanye tukusanye hizi nyimbo na nyinginezo ambazo mmetunga, tutoe album maalum ya Kwaresma? Kitu gani ambacho kilikuwasukumia kufanya kitu kama hicho?
Asante kwa swali zuri na gumu. Kimsingi sababu ya kurekodi zile nyimbo, kwanza sababu ya kurekodi ilikuwa kukuza vipaji vya watoto. Mimi na mwenzangu mama watoto tunaimba tangu utotoni, na sasa ni watu wazima tunaimba, lakini watoto wetu walikuwa tayari nao wanaanza, unaona kabisa wana uelekeo, wanaanza kuingia kwenye uimbaji. Lakini tukatafuta pamoja na namna nyinginezo, na mojawapo ya namna ya kuwafungua zaidi, kuwapa mazingira zaidi ya kujihusisha na uimbaji na kuwaongezea kujiamini, wakomae na wazoee. Wanaimba kwenye kwaya, lakini kama unavyofahamu kwenye kwaya kuna ratiba ambayo inajumuisha wengi. Kwa hiyo mnakutana mara chache zaidi, tofauti na nyumbani mnaweza mkafanya mazoezi na mkaimba kila siku mkitaka. Lakini kuingia studio kwa kwaya ni kwa ratiba ya mara chache, lakini kwenye familia mnaweza mkapanga mara nyingi kadiri inavyowezekana na kadhalika. Hiyo ndio kwa sababu ya kwanza. Lakini wakati tumeamua kuanza utaratibu huo, ilikuwa ni mwezi Januari mwaka 2016, tulikuwa tunaelekea, zimebaki wiki chache kuingia kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo tukajikuta ni kama vile tunasema okay, twende na wazo gani? Wazo ambalo lilikuwa jirani lilikuwa ni hilo la kipindi cha kanisa cha Kwaresma ambacho kilikuwa kinakaribia kuja. Ndio sababu ya kuwaza nyimbo za Kwaresma. Sio zote zilizomo kwenye hiyo albamu zilikwisha wahi kurekodiwa kabla. Kuna nyimbo kadhaa zilikuwa mpya kabisa, zilitungwa kwa ajili ya hiyo albamu. Nafikiri kama 4 hivi kama sisahau.
Zilikuwa ni mpya kabisa. Lakini zile nyingine ni kwa sababu zilishakuwepo na zilikwisha imbika, lakini ziliimbika katika kipindi cha teknolojia ya nyuma kidogo ya audio na ya video. Ili tuzihifadhi, ikabidi ni vizuri kuziweka tena kwenye teknolojia ya sasa ili zikakae sio tu kwenye DVD lakini ziingie pia na kwenye YouTube na kadhalika, kusudi ziweze kutumika kwa vizazi vyote hata vijavyo. Ndio.
Hii album ya Kwaresma ina muda gani toka mlitoa?
Sasa imetimiza miaka 5 kwa sababu imetoka rasmi Februari 2016. Ndio.
Na nikirejea pia swali langu, ni kipi ambacho kilipelekea mseme mtunge au muandae album hii ya Kwaresma? So kuna matukio mbalimbali ya kanisa, kwa kitu gani ambacho kiliwasukuma mkaona tuna wiwa kufanya jambo katika kipindi cha Kwaresma kwa kutoa album ya Kwaresma?
Sababu ziko kadhaa, lakini ya kwanza niliyoisema ni ile nakosa neno coincidence. Yaani kwamba ilitokea kwamba kipindi tunataka kuanza huo utaratibu tulikuwa tunaelekea kipindi cha Kwaresma. Lakini sababu ya pili, kati ya vipindi mbalimbali vya kanisa, Kwaresma ni kati ya vile niseme vikubwa vyenye tafakari yenye uzito maalum, kipindi ambacho mama kanisa na sisi wana kanisa tunakipa uzito wa pekee. Kwa sababu hiyo, hata unapokuja kufanya albamu au tafakari ya jambo fulani, kwa vyovyote huwezi kuacha kuanza na Kwaresma, Pasaka, vitu vya namna hiyo. Hayo mambo ambayo ndio kimsingi yamebeba niseme kitovu cha historia ya wokovu wa mwanadamu, kitovu cha maana na tafsiri halisi ya ule Ukristo wetu. Kwa hiyo Kwaresma ni kipindi nyeti kwa kweli. Moja ya sababu. Sijui kama mwenzangu ana.
Nitaka niseme vile vile kwamba wazo lilikuja wakati ule wenyewe. Sasa ingekuwa kidogo kichekesho kama mmewaza jambo hilo wakati wa Kwaresma alafu mkarekodi ya Krismasi, yaani kidogo ingekuwa tofauti. Kwa hiyo wazo lilikuja wakati mwafaka.
Na katika hiyo album tungo zote umetunga wewe mwenyewe, kuna tungo za Matilda vile vile?
Hapana, kwenye albamu hiyo tungo zote nimetunga mimi. Ila albamu iliyofuata pia tungo zote nimetunga mimi. Albamu iliyofuata kuna moja ya Matilda. Halafu zinazokuja za Matilda na za Vini zitaanza kuongezeka. Matilda ana nyimbo ametunga kadhaa, lakini sikumbuki kama ana wimbo wa Kwaresma. Sikumbuki, nadhani hana. Labda kuna mmoja ametunga hivi karibuni kwa ajili ya Dominika, nadhani ya 5 ya Kwaresma itatumika huo. Anazo lakini nyingine. Sasa mimi za Kwaresma tayari zishakuwepo nyingi na nikaongeza ndio.
Kwa hiyo mkaona vyema kwa sababu unazo tungo nyingi za Kwaresma, basi hiyo album ya kwanza ujikite hapo. Kwa hiyo Matilda, albamu ijayo tutasikia tungo zako za Kwaresma.
Za Kwaresma. Tuombe Mungu.
Ehe, na upande wa Vini na wewe unajifunza kwenye kutunga au kwanza umejikita kwenye uimbaji tu?
Mimi kiukweli niko kwenye uimbaji, lakini nilianza kutunga nyimbo, nilianza na nyimbo mbili muda mfupi baada ya kifo cha mama mkubwa. Siku kama mbili zifuatazo nikakuta nimeshazitunga, maana siku nimekaa chini nikasema ngoja na mimi basi nianze kutunga. Nikatunga Bwana Utuhurumie. Alafu siku hiyo hiyo ndio siku mama mkubwa anafariki. Kwa hiyo ikaleta coincidence hiyo Bwana Utuhurumie nikaipa jina la mama mkubwa. Na ndo wa pili nikatunga Msiba ambao pia ulikuwa kwa ajili yangu.
Unaweza kutuimbia kidogo Bwana Utuhurumie?
Sauti ya kwanza iko Bwana
Mama ataimba sauti ya kwanza.
Bwana
Umeweka chini kidogo.
Haya.
Haya. Ngoja tuchune kidogo tu.
Tune kidogo.
Juni kidogo tujue. Yeah.
Bwana, Bwana, tuanze. Bwana, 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 utuhurumie Bwana, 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 utuhurumie. Naona alikuwa ananogewa, nataka kukumbuka na ya tatu yake, Bwana, Bwana, Bwana utu.
Na by the way, wimbo huu Bwana Utuhurumie tukaiimba kwenye misa ya shukrani ya marehemu mama mkubwa mwenyewe, ndio ikatumika kama wimbo wa yeah.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni kimsingi ni misa ambayo hajakamilisha kuitunga.
Mm.
Alianza na Bwana Uturumie, ametunga Utukufu ingawa haijaisha kabisa, lakini anapenda kuimaliza kabisa na ameita misa ya Mtakatifu Josephine. Josephine ndio huyo marehemu mama yake mkubwa.
Oh, marehemu mama mkubwa.
Ndio.
Wakati mnaimba nikasikia hadi mwili unasisimka, unajikuta tu unazama, kama nilivyosema kwenye tafakari, nawe unajikuta unaomba huruma ya Mungu. Hongera sana Vini. Alivyowashirikisha kwamba baba, mama, nimetunga hii misa ya Bwana utuhurumie, ilikuwa surprise kwenu? Ni kitu cha ghafla kwenu au ni kitu ambacho mlikitegemea?
Binafsi hapana, yani sikujua kwa sababu alikuwa huwa anakaa tu mwenyewe nyumbani, kuna kinanda kidogo huwa anafanyia fanyia mazoezi.
Mm. Mm.
Kwa mara nyingi vitu vyake vingi huwa anajifungia ndani.
Mm.
Anafanya vitu vyake mazoezi, kumbe kwenye sehemu ambazo alikuwa yuko huko ndani kuna nyakati alikuwa anaandaa hivyo wimbo wake.
Mm.
Akishaandaa hivyo anakuja sebuleni. Baba sikiliza, mama sikiliza nimetunga. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kwetu. Kwangu mimi binafsi ilikuwa ni surprise. Kwa hiyo nikashangaa, nikasema amenipiga gap mpaka mimi sina Bwana Utuhurumie.
Lakini kuna marekebisho ambayo mliyafanya, mlimsaidia?
Of course lazima, ya lazima
Ndio tulimsaidia.
Mhm.
baba aliweka mkono pale kidogo tu kuweka mambo sawa, kwa sababu bado uwezo wake hata wa kwangu pia bado sio mkubwa sana kwamba unaweka kitu kimekamilika kinaondoka, lazima kupata ule sasa ile kuweka mambo sawa ili iweze kuimbika vizuri.
Mm. Mm. Mhm. Vini, kwa hii miaka ya karibuni, hii miaka miwili mitatu, ninaweza kusema umekuwa ukionekana sana ukipiga kinanda. Nani ana mchango mkubwa katika ufahamu wako au ujuzi wako wa kupiga kinanda?
Walionisaidia kujua kupiga kinanda ni watu mbalimbali, lakini mwenye mchango mkubwa sana ni baba kiufupi.
Mm. Mm.
Maana tangu nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 6 hivi nadhani.
Mm.
Tangu nikiwa na miaka 6 nilikuwa napenda muziki lakini sijui nifanyaje. Baba alivyoona kwamba kuna labda kipaji kimekuwa kwangu, kwanza nilianza na kupenda kupiga ngoma kanisani. Nilikuwa napiga napiga napiga, baadaye nikaja kupenda kupiga kayamba.
Mm.
Nikaendelea kupiga na zile chakachaka sijui. Baadaye nikapenda kupiga kinanda. Baba alivyoona hivyo alininunulia kinanda cha mara ya kwanza. Kikakaa kwa muda kikaharibika. Akaninunulia kingine hicho ambacho ndio ilikuwa cha kunifundishia.
Mm.
Akawa ananifundisha. Kuna siku kadhaa Jumapili alikuwa anatupeleka sehemu kuna kwa mwalimu, alikuwa anatufundisha mimi, Edius na Victoria. Akawa anatufundisha vizuri, lakini huyo mwalimu akapata shida, akashindwa kuendelea. Baba alivyoona hivyo akamuomba mwalimu wa pili. Na pia hivyo wakati tunaendelea, huyo mwalimu akawa anakuja nyumbani, anatufundisha afu anaondoka. Lakini kuna kipindi akaacha kabisa kuja, mimi sikuambiwa kwa sababu gani.
Mm.
Lakini hata pia Uncle Mshobozi alikuwa ananifundishaga kidogo. Unajua labda discipline kanisani ukiwa unapiga kinanda sio.
Mm.
Baba alivyoona kwamba yote yameshindikana, akaamua aanze kunifundisha yeye mwenyewe.
Mm.
Akaona akienda huku imeshindikana, akaamua aanze yeye mwenyewe.
Mm.
Akanifundisha, ikatake muda wa miaka 5 ndio hatimaye nikaweza kabisa.
Mhm.
Miaka 5
6 mpaka 11.
haikufika 5.
Hamna bwana
6 mpaka 11.
Ilikuwa kwa sababu wewe umeweza Kuanza kupiga kikamilifu, niseme kikamilifu sababu hakuna aliye kamilifu, lakini kuweza kupiga kwa kiwango cha kuridhisha una karibu miaka 3 sasa. Kwa hiyo mchakato huo tuseme ulichukua karibu miaka 2.
Kidogo
Nadhani niseme tu kama alivyosema, mchango ulikuwa watu kadhaa.
Mm.
Mwalimu wake wa kwanza kabisa wa kinanda ni Mwalimu Peter Haule, ambako alikuwa anakwenda yeye na dada yake kama alivyosema na kaka yake Edeus.
Mhm.
Edeus ni mtoto wa dada yangu, tulikuwa tunaishi naye na anapenda sana muziki na ana kipaji sana.
Mm.
Kwa wanakwenda wanafanya darasa kwa Mwalimu Peter Haule. Wakafanya kwa kiasi fulani, lakini Mwalimu Peter Haule akawa na jukumu fulani la kijamii ambalo likamfunga, likamnyima muda. Akaomba tuahirishe kwanza darasa mpaka atakapokuwa ameliweka sawa. Sasa kitendo cha kuahirisha, wale wengine wawili wakawa kama wanaona
Walikata tamaa, yani wengine wakaacha.
wakaona wakaacha. Huyu akaendelea kusumbua. Tukamtafuta Mwalimu Pasco Gunga na Mtwa Pagu, akawa anakuja nyumbani. Alikuja mara chache, lakini akapata changamoto ya ratiba zake, akakwama, hakuweza kuendelea.
Mm.
Sasa huyu akaendelea kusumbua, basi ikabidi sasa tafute kujiongeza.
Mhm.
Nikatafuta materials mwenyewe, nilikuwa ninazo na vitabu mbalimbali, vingine nishakuwa navyo nyuma, lakini vingine Mwalimu Zakaria wakati yuko UK, yuko Uingereza, alikuwa anapenda kuja na vitabu mbalimbali anavyonunua vinanda na nini.
Mm.
Alishaona na kuhisi kipaji cha kinanda kwa Vini. Kwa hiyo kabla, wakati Vini bado ni mdogo sana, kabla hata Vini hajaanza, akasema huyu mtoto kuna siku atakuja kuhitaji kufundishwa kinanda.
Mm.
Kwa hiyo vitabu hivi vitabu vipo, akawa amevikusanya. Kwa kazi kwangu ikawa kuvisoma, kuvielewa na kuingia kidogo pia kwenye mtandao na kutengeneza sasa silabasi ambayo naweza mimi kuimudu.
Mm.
Mimi si mwalimu wa kinanda, lakini nikatengeneza silabasi ambayo najua hii inaweza kuimudu na ujua muziki na itafsirije, lakini na yeye anaweza kuimudu.
Mm.
Nikatengeneza, tukaanza mazoezi lesson 1, tulifika mpaka lesson 16 nadhani, ya kutengeneza mimi mwenyewe ule mtaala wa kutengeneza mwenyewe. Tukaenda kwenda kuja kwanza kufika ile somo la 11 12 tayari akawa na sura nzuri. Kwa hiyo hata alivyokuwa sasa akienda kanisani, mshobozi akawa anaona hapa pana msingi, anausaidia, anaujaza kwa haraka akapika.
Mm.
Kwa hiyo kama alivyosema, watu kadhaa tulimsaidia, lakini alisaidiwa zaidi na Roho Mtakatifu kwamba kipaji chake kiko juu mno, kwa anaweza kupokea kwa haraka na kwenda, na hamu iko juu mno pia.
Mm. Mhm.
Unajua hamu inasaidia shule.
Mhm. Sawa sawa. Wewe mwenyewe unajua kupiga kinanda?
Ndio, lakini sipigi.
Swali zuri.
Jibu ni ndio, lakini sipigi.
Kwa nini?
Nitakupa historia fupi.
Mm.
Mimi nilianza kama yeye nikiwa mdogo hivyo hivyo, nilianza kupiga kinanda na kwa utundu utundu kidogo, lakini bahati mbaya mazingira, kinanda kilikuwa kimoja parokia nzima, alafu kile cha upepo fyoko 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 fyoko.
Mm.
Na kwa sababu ni kimoja tu, hakuna uwezekano wa kupata kingine, na kikiharibika hakuna uwezekano wa kupata fundi.
Mm.
Paroko alikuwa anakitunza, yani ile thamani ya utunzaji ikitoka tabernakulo inayofuata ni kinanda. Kwa akikuta umekigusa ule moto wake sio wa kawaida.
Mm.
Kwa nikawa nafanya kwa wizi sana, nikakosa fursa. Nilivyoenda sekondari nikakuta fursa kabisa ya kinanda na nikakijifunza, ila nilifukuzwa kwenye darasa la muziki kwa sababu pale shuleni ilikuwa muziki ni somo la darasani na linafuata mtaala wa kutoka wizarani.
Mm. Mm.
Sasa ule mtaala ukiutazama kuanzia form 1 mpaka form 4, yale unayojifunza na kupata, kwangu mimi nikawa naona ni machache kuliko niliokuwa nahitaji. Kwanza mengine mengi kati ya hayo nilikuwa nimeshayapata, nilifundishwa na kaka zangu nyumbani. Kwa hiyo naona kama marudio.
Mm.
Sasa nikaanza kutoroka hilo darasa, naenda darasa la Taemo. Kuna taasisi ya ilianzishwa na seminari kuu ya Kipalapala ya muziki, ilikuwa inafundisha muziki na alikuwa anafundisha Father Mwanampepo.
Mm.
Kwa nikawa naenda darasa lile. Sasa wachache tulikuwa tunakwenda darasa lile, tukawa tunawazidi sana walioko huku. Tukirudi tunaonekana kama tumewanyanyasa, tumewapiga gepu, watoto wa siku hizi wanasema.
Mm.
Mwalimu akawa anakasirika, anapiga marufuku watu kwenda. Sasa mimi nikashindwa kuacha kwenda kule kwa sababu niliona kama ndio napata yale ninayotaka kwa kasi zaidi.
Mm.
Akanifukuza darasani. Kwa hiyo kinanda changu kikakomea hapo. Lakini nikawa nacho basic. Nakumbuka hata nilivyomaliza kidato cha 4, Ile likizo ndefu ile, wakati ule unamaliza mwezi wa 11 unasubiri mwezi wa 7 ndio uende form 5.
Mm.
Na kwaya ilianzishwa nyumbani kwetu huko kijijini. Mimi nilikuwa organist pekee kwa miezi 6. Ilikuwa haina organist.
Mm.
Kwa nikapiga.
Mm.
Bahati mbaya nilionayo, sina hobby, sipendi kupiga kinanda, sifurahi, sisikii raha. Kwa hiyo sina interest nacho, sihangaiki nacho, kinapotea. Mimi kuna vitu ukiniambia, hata usiponiambia hivyo nitafanya, naungua ndani.
Kama?
Kutunga napenda sana na enjoy na nafurahia. Kuimba kwenyewe. Huko kuimba kila, of course, kila aliye kwenye hii anapenda, hilo ni la jumla. Lakini yale ya ziada, kutunga, kufundisha, napenda sana kutrain uimbaji na enjoy ile ninavyofundisha hivyo, nikaona sauti sasa zimetoka na kuimbisha.
Mm.
Haya ninayapenda na ninayafanya, yani ile nikisema kwa lugha nyingine nasema with passion.
Mm.
Na kweli nikiyafanya naona kabisa matokeo nayaona haya hapa, nafurahia.
Mm.
Kinanda yani hata sio interest yangu. Ndio maana unaweza hata ukikuta albamu imerekodiwa, wimbo umerekodiwa, ninaposikiliza kwa mara ya kwanza, nikisikia mara ya kwanza tu vile vitu vya ndani tunasema details vya kiutunzi na kiuimbaji, hata ambacho mtu mwingine unaweza kutumia miaka 10 unaurudia huo wimbo usikii. Mimi nikisikia kwa mara ya kwanza nitakwambia hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Kwenye kinanda sitasikia details ya haraka. Huyu sasa, yani akisikia wimbo kwa mara ya kwanza, hata wimbo uweje, hata kakitu kandani ka kwenye kinanda kuna kidole sijui kilipita hivyo, mshakwambia hapa
Mm. Vini. Mm.
Sasa mtoto sikiliza hapo.
umesikia ile, rudi pale, sikia hapo.
Sikiliza hapo.
Yani ameshaenda.
Yaani
Kwa hiyo kila mtu na hobi yake. Mimi kinanda sio hobi.
Mhm.
Ndio.
Sawa sawa. Haya, asante sana kwa kahistoria kafupi, lakini ni katamu, kanahitaji nafasi yake ya pekee. Mtazamaji, na kuahidi kwamba tutatafuta muda tupate tuzame kwa undani kabisa, lakini pia kuna swali lingine nikawa interested kutaka kufahamu kwa undani, hiyo nayo tutaiwekea nani yake. Mukasa, ulisema kwamba wewe na Matilda mlivyokuwa wadogo, mlivyokutana katika uimbaji, nikawa nataka kujua zaidi, na maana mlikutana kuanzia wadogo huku, ilikuwaje mkakutana wote mna vipaji au mlisaidiana, huyu akamnyanyua mwenzake akamjazia madini zaidi kama mitaani, lugha ya mitaani wanavyosema, au ilikuwaje? Hayo natamani tuyatafutie muda wake siku moja, lakini leo tunajikita katika Kwaresma, hasa katika ile album ya Nani Angesimama.
Kwaresma.
Iliwachukua muda gani kuandaa ile album, Matilda?
Nakumbuka kwa sababu nyimbo zilikuwa tayari zipo na zile mpya kama 4 hivi.
Mm.
Unajua raha mkiwa nyumbani amsubiri muda wa mazoezi. Muda tu wote tu kopi ipo basi ingawa tunazipitia.
Mm.
Kwa hiyo zikawa mpaka tunafika muda wa kurekodi nyimbo tunazifahamu. Kwa hiyo sasa tulipoanza ile siku tumeanza na tulikuwa tunarekodi kwa awamu awamu kwa sababu ya muda, na mimi nilikuwa na mtoto mchanga kabisa.
Mm.
Vivian huyu yuko binti yangu wa tatu kuzaliwa alikuwa mchanga na miezi miwili sijui. Kwa hiyo hata muda pia ulikuwa sio mwingi hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda nafanya sehemu tunamaliza, wanakwenda wao wanaingiza sehemu yao, tunakwenda tena awamu nyingine. Tulitumia kama wiki moja hivi Bene kwa studio.
Kwa vyote
Uingizaji wa sauti na kila kitu.
audio na video.
Na audio, hiyo inamaanisha audio, lakini pamoja na video tulitumia kama wiki 2 hivi.
Audio. Audio nafikiri ilikuwa kama siku 4 hivi 5.
Kama karibu na kawiki.
Tukamaliza. Tukawa tunakwenda tu jioni, tunarudi jioni, tunarudi.
Mm.
Video na yenyewe kama siku nyingine 3 4 hivi. Sema kuna siku ilikatishwa na msiba wa Mugisha. Nakumbuka ndio tukarekodi ile ulale pema peponi Mugisha.
Tulikuwa tunatoka kabisa studio tunakutana na msiba.
Mm-hmm.
Ndio.
Mm-hmm. Tupate japo sijui wimbo gani ambao mtatuimbia kapela yake kwenye album ya Nani Angesimama.
Utambi mchafu wa moshi mzito, hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata uvunja.
Atanitupa Bwana
Bwana Yesu milele yote atanipigania.
Hataniacha,
Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Inatosha.
Shida
Jamani, hata kishairi kidogo mge.
si shairi hilo tayari tulianza nalo.
Aya, ametaka shairi afu naweka shairi ninalolipenda kuliko yote. Sikati tamaa kwa kuwa najua Yesu Mwokozi amenisamehe, kwa kuwa hiyo ndiyo tabia ya Yesu.
Hatanitupa,
Bwana Yesu milele yote atanipigania.
hataniacha.
Bwana Yesu niangamie, atanipigania.
Oh, asante. Jamani, hongereni tena.
Asante, tumshukuru Mungu.
Kabisa. Yani sijui niseme nini. Unajua kila kitu kinakuwa na historia yake, kinakuwa na kitu chake nyuma, naweza kusema kitu kama hicho. Bado nataka kukazia katika maandalizi ya hii album ya Kwaresma. Watunzi wengi huwa wana vitu ambavyo vinawasukuma kufanya jambo fulani. Kwa mfano katika kutunga nyimbo za furaha, labda atakwambia katika kipindi fulani kwenye maisha yangu nilipitia nyakati fulani za furaha, labda nilipandishwa cheo ofisini, sijui labda wanangu walifanya vizuri na vitu kama hivyo. Lakini sasa nataka kujua ninyi, hii album ya Kwaresma, hasa Mukasa, ulipokuwa unatunga hizi nyimbo, kitu gani ambacho kilikuwa nyuma yenu? Kitu gani ambacho kilikuwa kinawasukuma? Naamini kuna kitu, si ndio Matilda?
Hizi nyimbo zimetungwa miaka tofauti tofauti kwenye albamu, vipindi tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa mfano huu wakati, pamoja na kwamba huu mwanzo uliopondeka tumeurekodi 2016, lakini ulitungwa 2004. Nani angesimama tumeurekodi 2016, lakini ulitungwa. Kuwa kioo cha jamii kama nilivyosema, ni jambo gumu, lina faida zake. Kuna marupurupu utapata. Mimi leo nimeenda sehemu, leo hii asubuhi nimeenda sehemu saluni ambako wananyoa, nikafika nimenyoa, na anayeninyoa sio imani moja na mimi, ni Muislamu, lakini namaliza kunyoa nataka kulipa, ananiambia huku umelipiwa awamu 6 za kunyoa kuanzia leo. Nimelipiwa na nani? Ananiambia juzi ulipokuja kuna mtu uliona jamaa mmoja alikuwa anaingia hapa anachungulia. Hapana, nikasema sikuona kwa sababu wakati unanyolewa geuki geuki. Siku jamaa alikuwa anachungulia chungulia hapa anarudi huko stationary. Sasa nikanajiuliza vipi ulivyotoka tu nakarudi sasa unamfahamu jamaa? Akasema yeye namfahamu. Huyu ni mtu mkubwa sana. Akaanza kueleza sifa zako kwenye nini, maelezo mengi ya. Akasema bwana, nilikuwa namuona, nimezoea tu kumuona kwenye YouTube na TV. Sasa leo yani kweli unamfahamu wewe, unamgusa kama huyu ni mteja wangu wa kila siku.
Nimekuona live.
Akasema basi, yani akija huwa ananyoa kwa shilingi ngapi? Akamtajia. Akasema nikamtajia. Akanilipa za awamu 6. Nikamwambia, akamwambia anaitwa nani? Akasema hata hakuniambia na wala sikuuliza.
Yeah.
Kwa hiyo huo ni upande mmoja wa faida. Lakini changamoto zake sasa ni kwamba anguko lako wewe ambaye ni kioo cha jamii la kiwango kile kile na anguko la mwingine, matokeo yake ni tofauti kabisa. Yaani jamii inatikisika na mbingu zinatikisika, kwamba mchungaji amepigwa, kondoo anatawanyika sasa, kwa hiyo lazima kuhangaika kuwarudisha. Wakati mwingine inakuwa ni kifungo. Hakuna sehemu unaenda uko faraga, uko sirini, hakuna. Umesamini mtu wa kusafiri safiri sana. Kokote unakoenda unaingia, ukifika ni hotelini, ukifika ukipokelewa tu Amekaa hivi, amekuja mhudumu, wewe ndo fulani umefanya hivi. Kuna siku nimeenda Mwanza, nimeingia hotelini, nimelala, nilikuwa nimesahau kubeba mswaki. Na kwenye chumba kile hakukuwa na mswaki ile wanaweka. Kwa asubuhi nimeshuka naenda kununua mswaki kwenye kioski jirani. Nimetoka tu hapo, rafiki yangu mmoja yuko Mwanza akanipigia simu. Wewe unaingia miji ya watu ubishi hodi? Wewe umejuaje? Akasema hapo uliponunua mswaki hapo wameniambia wamekuona. Mchana wake nikaenda kutoa M-Pesa kwenye kibanda fulani. Nimetoa tu, nilikuta kabinti ndo kanauza. Ile imeingia tu kakatazama, "Hey, mama, mama njoo. Angalia, angalia mama, ndio wewe." Unaona eh? Kwa hiyo huwezi kuwa faraghani. Na kwa sababu hiyo lazima uwe mwangalifu wakati wote, kwa sababu huna faragha. Ni mzigo lakini ni faida. Ikikusukuma ukajitahidi kuwa mwangalifu wakati wote, maana yake unaepuka maanguko mara nyingi. Lakini ni kazi. Tumwombe Mungu.
Hakika tumwombe Mwenyezi Mungu, na kikubwa tumwombe Mungu sala yetu aisikie. Basi tusindikize na wimbo unisikie.
Damu iliyomwagika msalabani pa Mwana, wamwagayo mashahidi kokote duniani, iungane na sala yangu. Unisikie. Nasema nawe. Kuna sauti tamu ya choko niliyobeba moyoni mwangu. Bwana unisikie, Bwana ninasema nawe, njoo yachukue niliyobeba moyoni mwangu.
Haya. Ni mzuka tu ukapanda hadi Bernard ikabidi anisogezee mic. Kiukweli naupenda huu wimbo, ni wimbo unaogusa, na si mimi, sina shaka hata mtazamaji pia. Naona na comment nyingi hasa wakiona wimbo. Kwa kweli mmeweza kugusa kwa namna ya pekee mioyo ya watu. Ninyi kama ninyi mnaweza msiione.
Kwa wewe wimbo huu una sababu nyingine ya kihistoria.
Tutatafutia kipindi kingine.
Tunaweza kuja.
Imefika 4.
Leo ni siku ya vipindi vingine.
Itabidi tutengeneze episode.
Episode 1, 2 years.
Kabisa kabisa.
Itakuwa nzuri.
Maana kwa matukio, historia ndefu sana ambayo ninyi familia ya Mukasa tuseme mnatembea vipindi vyote, vipindi vya machozi, vipindi vya vicheko, vipindi sijui niseme nini, yani vya kuhitaji uvumilivu, zile nyakati za kuhamasisha uvumilivu zaidi, kwa sababu tunaona kupitia tungo zenu, kupitia nyimbo ambazo mnatushirikisha sisi wasikilizaji. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kuongoza, Roho Mtakatifu azidi kuwasimamia zaidi. Mzidi kumwomba Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina sana. Amina sana.
Tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu. Vini anakuja.
Vini bado mdogo sana, na katika umri wake mdogo amebeba vipaji lukuki vingine ambavyo ninyi wazazi hata hamwezi kuvaa viatu vyake, si ndio Matilda?
Ni kwa kweli.
Uliwahi kufikiria siku moja utapiga kinanda?
Hapana, kwa kweli. Hapana kabisa.
Kama hivyo ameweza kutunga misa ingawa hajaimaliza, lakini amekuzidi hata yeye mama yake na hata baba.
Nakwambia amenipiga gepu, yani gepu.
We unayo misa
Baba anazo kadhaa, yes.
Ninazo.
unazo, lakini Vini katika umri wake mdogo ameweza kufanya vitu vikubwa tofauti na umri wake. Sasa unajua katika umri mdogo ninyi kama wazazi sina shaka mnaona kuna changamoto kubwa ya kuweza kumlinda huyu Vini awe kweli mfano kama ninyi ambavyo mmekuwa, kama Bernard ambavyo mmekuwa, aweze kutembea katika azidi kutembea akufuata nyayo zenu. Sijui sasa mnamtengeneza vipi aweze kucontrol hayo yote, kwamba ana hiki na hiki na hiki na hiki, lakini vyote avishike kwa nidhamu. Niseme sijui kwa nidhamu, sijui niseme kwa namna gani.
Na shule
Ehe, lakini vile vile kuna masomo na mambo kama hayo. Atahitajika huku na kila mtu anamwangalia sasa hivi. Hii miaka mitatu anayokuja kila mtu anamwangalia Vini. Na ukitegemea kwamba anatoka katika familia ya vipaji ya Matilda pamoja na Bernard, wanamwangalia huyu mtoto wa Mr. and Mrs. Mukasa. Watamhitaji kuna huko, njoo tusaidie labda huko, njoo uhamasishe huko, vitu kama hivyo. Mmejiandaa vipi katika kuweza kumweka katika njia sahihi asiweze kuchomoka kidogo, mambo yakamzidi?
Nani kama mama?
Ndio, of course nilikuwa najiandaa kuanza. Yeah. Ni sijui hata nianzaje. Ni changamoto. Kipaji chake kiko juu sana. Yaani na kwa kweli yani hatukuwa hata tumejiandaa kwacho. Kimetushtukiza. Lakini Mungu yupo kwa ajili hiyo. Mungu unapomtumainia huwa anajibu. Sisi kama wazazi tunajaribu kwa kweli kupambana kumweka kwenye mstari ulionyooka. Kwa sababu tukisema tumwache hivi hivi na ile kwanza kuna kulewa sifa, tunafahamu wapo maorganisti wakubwa kweli ambao karibu vipaji vyao vinazidi kuishia kwa sababu walikuwa walijua wako vizuri na wakalewa. Kwa sasa ile kwa tunajaribu na huyu bado mdogo sana kiasi kwamba tukisema tumuache afanye anavyotaka kwa sababu anafahamika, anajua, inaweza kuja kuwa shida baadaye. Kwa hiyo tumekuwa tunapambana naye sana. Tunapoona kachangamoto popote tumekuwa wepesi sana na lazima tumwambie, yani haijalishi katamuumiza au atakafurahia, sababu of course unapoambia huwezi kufurahia. Kwa lakini huwa hiyo haituzuii kumwambia. Na ndio maana hata ikitokea akafanya let's say shuleni kamtihani, mtihani tumezoea nafasi zake huwa ziko pia sio mbaya, ni zile nafasi za juu. Ikitokea akashuka, zama yake huwa sio ndogo, yani sio ndogo, ni za kweli kweli.
Na vile yuko mama mwalimu.
We viboko juu lala, unakamata ni vichapo tano ngapi tano hapo. Kwa hiyo hatumuache. Kwa hiyo kuanzia shuleni, lakini hata kanisani. Huyu pia zaidi ya kupiga hela ni mwimbaji mzuri sana. Yaani mwimbaji namaanisha mwimbaji huyu unaona mwanamuziki wanaoimba wa nyimbo za kidunia hizi. Ni mwimbaji mzuri sana. Mpaka mimi nilishangaa sikumjua. Sikujua pia kama ni mwimbaji wa namna hiyo. Kwa na kwenyewe pia tunajaribu na kama inatokea nafasi anagusa huko, kuna ilitokea hapa kati kama watazamaji watakuwa pia waliona, tulikuwa tunatuma tunaomba kura kwa kuna mashindano fulani ya society moja Dar es Salaam Children's Choir DCC inaitwa.
Children's Choir.
Wao wenyewe wanavumbua vipaji vya watoto mashuleni. Wanapita shule mbalimbali, kwa walipokwenda kwao naye akawa mmoja wapo na wenzake wengi. Ile shule ilitoa wanafunzi karibu yani wale washindanishaji wote ni walikuwa shule moja. Kwa hiyo baada ya pale tukawa tunaendelea kumfuatilia. Kwa hiyo tulimwacha huko akashiriki vizuri sana, lakini kanisani hakuna kilichopungua. Kanisani ni kanisani, shuleni ni tunapambana, hakuna kilichopungua. Kwa hiyo kama wazazi tumejiandaa kwa sasa kwa hilo, kwa kweli kutokubali kuona anapotea, nasi tunamtazama. Lakini pia huwa tunaweka hata nafasi, unajua mtoto analelewa na jamii na watu wengi, sio baba na mama peke yake. Yawezekana kuna mazingira anakuwepo na wanajamii wengine, sisi hatupo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunayaweka kiasi kwamba kama yupo kanisani sisi hatupo, kama yuko sijui kwenye jumuiya hatupo, basi watu wazima wa pale walau yani hawaogopi kutuambia kama kuna kitu Kisicho cha kawaida kile.
Na kumuongoza.
Na kwa hiyo wanamuongoza na wanatuambia kwamba sasa kuna hiki na hiki na hiki, hebu sisi tunakifikisha, tuna kwa namna nzuri, tunawekana sawa, tunaendelea. Baba anaweza kaongezea pia kidogo.
Nitaongeza kifupi tu kwa sababu kwa kweli ameyasema yote. Changamoto kubwa ya Vini sio ukubwa wa kipaji, ila wingi wa vipaji. Yaani ana vipaji vingi alafu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo sasa kuvibalance vyote, yani mnakuwa kama mnachanganyikiwa. Kipi tunakiendelezaje? Kuviendeleza vyote kwa pamoja ngumu, kuacha yani ngumu. Kwa mfano, ana kipaji sana cha ala. Yaani ala zote, kinanda unavyomuona anavyo ajabu kwenye kinanda, ni waajabu kwenye ngoma, ni waajabu kwenye kayamba, gitaa alishaanza mpaka kujifunza, akaanza kupiga.
Kupiga ngoma.
Bahati mbaya tukakosa gitaa dogo. Sio tukakosa, tulizembea kwa sababu tulishauriwa ipatikane dogo la watoto, tukaona tukakuta kabei kama kubwa kubwa hivi kidogo, tukaacha.
Tulizembea tukaacha.
Lakini ni kwa sababu pia kuna mtu alitushauri kwamba huyu anachanganyikiwa akiona kinanda, gitaa anachanganyikiwa, anaweza akakosa vyote, acheni kwanza komae na kimoja. Lakini gitaa alishaanza, yani kishakuwa ala, yuko kiwango cha juu. Sawa na kuna mtu mmoja niliwahi kusoma naye O level, anaitwa Renato Sinjore, sasa hivi yuko Uswizi kuko. Yani kitu chochote kinachohusu mpira, uwe mpira wa miguu, volleyball, basket, long tennis, table tennis, netball sikuwahi kumuona, lakini zilizobaki lazima atawazidi wote.
Netball.
Yani shule nzima yeye ndiye alikuwa bora kwenye mpira wa miguu, bora kwenye table tennis, bora kwenye ili mradi inahusu mpira. Na kuna mwaka alienda UMISETA taifa, akapewa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mpira wa miguu kitaifa, mchezaji bora wa basket kitaifa, mchezaji bora, yani kila kitu. Sasa ndivyo huyu alivyo. Lakini ukiacha hiyo, kwenye kuimba ni mwimbaji mzuri sana sana kweli kweli, kama mama yake alivyosema. Lakini ni producer mzuri sana, ana kipaji cha production ya audio na video ya muziki.
Production ya muziki.
Yaani ni producer mzuri mno. Yaani hapa tayari anajua, amesha na anahamu, anahangaika, anatafuta, anasafiri, anaenda mpaka Kitunda huko kwenda kujifunza kwa mwalimu Mumbira, yani anapambana, kipaji kiko juu.
Tengeneza vitu
Lakini ana kipaji cha uongozi sana na vingine na vingine. Kwa hiyo yes,
Mwalimu wa kwaya huyo akisimama pale anawakosoa sauti ya tatu wameimba, hatuimbi hivyo.
anarekebisha na unaona.
Anafundisha kila sauti.
Kwa hiyo huo wingi wa vipaji unaleta changamoto. Lakini licha ya kuendelea kumsaidia, tunamwombea. Huenda alikuwa hajui. Kila siku asubuhi, kwa sababu kama familia tunasali sala za pamoja wote kama familia jioni, lakini asubuhi kusema ukweli huwa tunasali mimi na mama. Kuna rozari tatu tunazisali kila siku asubuhi mara nyingi: rozari ya huruma ya Mungu, rozari ya Fatima, rozari ya msaada wa daima. Kwenye ile rozari ya Fatima, mojawapo ya nia za kudumu ni kuwaombea watoto wetu kwa jumla, lakini na kwa mambo maalum. Yeye mojawapo ya mambo maalum ambayo kila siku lazima tunamwombea ni kwenye vipaji vyake na makuzi yenye uwiano mzuri yaliyo balanced juu ya vipaji vyake na maisha yake. Nadhani tumejibu kupita kiasi, ngoja tuishie hapo.
Asante maana.
Sema kila kitu kina
Haya, na Vini ameongezea kwamba kila kitu kiwe na kiasi.
Na kiasi.
Yes.
Nashukuru umelitambua hilo. Kwa hiyo naye kumbe hizo sala nazo zinasaidia, naye anaweza kujitambua. Basi kwa leo tunaishia hapa. Kwa kweli mengi ni mengi sana ambayo tungetamani kuyasikia kutoka familia ya Bernard Mukasa, lakini ndio hivyo, muda nao hauruhusu. Ahadi ni deni, kama tulivyoahidi tutaendelea. Tutakuwa hata tuwe na vipindi viwili vitatu, mradi tuzidi kuchota, kwa sababu hawa ni darasa kama walivyosema, ni kama kioo, tunawatazama wao, na kwa kupitia wao na sisi pia tunajipima, tuko katika nafasi gani. Kama tuna karama, basi karama zetu nazo tuzitumie namna gani, familia zetu tuziongoze namna gani, na vitu kama hivyo. Basi ni kuahidi tu kwamba tutakuwa nao tena. Leo tumetafakari Kwaresma, siku nyingine tutatafakari mambo mengine kadri muda utakavyoturuhusu. Lakini Kila jambo lazima turudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Haya yote hatukujipa sisi, yametoka kwake Mwenyezi Mungu, karama alizotupatia zimetoka kwake. Hivi tulivyo, tunavyotembea, tunavyoamka asubuhi, tunavyolala usiku, tuko wenye afya njema, ni Mungu ndio anatuwezesha hayo. Na hapa tulivyokutana, basi ni Mungu amewezesha haya yote, si kwa uwezo wetu sisi wenyewe kama hivi tulivyo. Basi tunarudisha sifa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na watatutaga na wimbo wa shukrani kutoka kwa familia ya Bwana na Bibi Bernard Mukasa.
Niseme
Niseme nini, e Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani?
neno gani nikushukuru jinsi. Nimeweka chini sana bana besi. Nitaka kuokoa lakini niseme nini, twende.
Itaimba ya pili, hiyo anaimba ya
Niseme nini, e Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani?
Nini maneno gani nikushukuru jinsi nisimulie
Nisimulie vipi mimi mapito
mapito niliyopita kuja nikutukuze vipi
niliyopita kuja hapa, Mungu,
Mungu, niseme tu Bwana Mungu,
wangu, asante na kushukuru, narudia
asante na kushukuru, narudia Bwana Mungu,
Mungu wangu, asante na kushukuru.
asante na kushukuru. Haya. Vivi unaimba wimbo gani? Unapenda kuimba wimbo gani?
Aha. Sasa tunaungana na Vivi na Vise.
Mimi si mkamilifu ni mwanadamu. Haya tuanze. Aimba. Zima. Anza. Mimi si mkamilifu, imba. Kamilifu, anza.
Twende wote.
Haya tuimbe wote haya. Mimi si mkamilifu ni mwanadamu, nawe si mkamilifu ni mwanadamu. Ona tunakoseana, twaumizana, lakini tusikubali kuchukiana. Njoo tuyazungumze na tuyaweke sawa, tukayamalize tuyapatie dawa. Nitumfukuze nguvu ataishiwa, tukamtukuze na watu wote hao.
Wow.
Amani ni jambo jema na muhimu, linaimarishwa kwa mazungumzo. Ikitetereka lihangaikiwe, na amani ni tunda la haki. Tuzungumze, tutendeane haki. Karibu njoo tuyazungumze na tuyaweke sawa, tukayamalize tuyapatie dawa. Nitumfukuze nguvu ataishiwa, tukamtukuze na watu wote hawa. Safi.
Haya, Mtazamaji wa Breez TV, sina shaka utakuwa umefurahia kipindi na utakuwa umechota na kujifunza mengi zaidi. Ni kuahidi utaendelea kujifunza mengi kupitia kipindi hiki. Kama nilivyosema, tutakuwa basi na vipindi kadhaa kutoka kwa familia hii ya Mukasa, maana kuna mengi sana ambayo tumeyaacha. Nina viporo vingi, nina maswali mengi sana, nitaka niwachimbe chimbe zaidi, lakini ndio hivyo, muda nao umetutupa mkono, hivyo tutakuwa nao tena kipindi kijacho. Ni kuahidi tu hilo tutalisikia kutoka familia ya Mukasa. Basi kama utakuwa una maswali yoyote, utakuwa una maoni kuhusiana, kuna vitu ambavyo unatamani usikie pia kwa kipindi kijacho, unaweza kutuandikia kwenye comment box, lakini vile vile usisahau kusubscribe Breez TV. Ni washukuru sana, ni kushukuru sana mtazamaji, ni kutakia kila lililo jema, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tuendelee kutafakari kwa kina, tuendelee kurarua mioyo yetu na si mavazi yetu, na yale ambayo tunayabadilisha katika kipindi hiki basi yasiishie tu kipindi hiki cha Kwaresma, bali iwe ni sehemu ya maisha yetu. Binadamu tuko dhaifu sana, kuna kuanguka, tunanyanyuka tena, lakini Mama Kanisa ametupatia hizo zawadi za njia ya kujitakasa, kuna sakramenti za kitubio na kadhalika, basi ili tuweze kwenda sawa katika njia impendezayo Mwenyezi Mungu. Asante na kwaheri.